Mtazamaji, yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya anamzungumzia Bi Martha Karua ambaye pia ni mojawapo ya viongozi tajika ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, ameweza kufunguka na kuweka peupe kwamba serikali ya Kenya Kwanza inalenga kumkandamiza Mkenya wa kawaida. Kiongozi huyo akizungumza wakati ambapo amekuwa kule kaunti ya Busia, ameweza kufunguka na kuweka peupe wazi kwamba serikali ya Kenya Kwanza inaongeza ushuru ili kuweza kummaliza ama kuweza kumkandamiza Mkenya wa kawaida, wakisema kwamba wale mabwenyenye wenyewe wanagawana zile pesa, na akisema kwamba Ruto na viongozi wake wengine wanaiba pesa za Wakenya na kuweza kuongezea Wakenya mzigo wa juu, kuweza kuwalazimisha Wakenya kuweza kulipa ushuru wa juu. Kulingana na Bi Martha Karua, anasema kwamba wao kama wanaazimio la Umoja hawataweza kukubali hili liweze kutokea, akisema kwamba Rais William Ruto lazima aweze kung'olewa mamlakani. Pia Martha Karua amesema kwamba ana imani na anaamini kwamba Rais William Ruto hakuweza kuvuna ushindi kwenye uchaguzi uliopita, na kama basi alipata ushindi, mbona basi asikubali sava za IEBC ziweze kufunguliwa? Ni kauli yake Bi Martha Karua ambaye amezungumza maneno haya wakati ambapo wameweza kuongoza mkutano mkubwa kule kaunti ya Busia siku ya leo. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia, taarifa ambazo zinafungamana na masuala ya kisiasa na matukio ya hivi punde.